I want to speak about money.
Nataka kuongea kuhusu fedha.
Call it a good name, money, pesa,
Pesa.
that we can understand better. I want us to speak about money.
Nataka tunenee kuhusu pesa.
And it is good to have money
Ni vyema kuwa na pesa kama mwaminio.
as a believer. Hallelujah.
Haleluya.
And it is bad
Na ni vibaya kupenda pesa kama mwaminio.
to love money as a believer. Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want to differentiate between loving money and having money.
Nataka tutofautishe kupenda pesa na kuwa na pesa.
This is where we go wrong.
Hapa ndivyo tunakosea.
And as believers, we get poor.
Na kama waaminio kuna kuwa masikini.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says
Biblia inasema
in the book of Timothy,
kitabu cha Timotheo
it is talking about money.
inaongea kuhusu pesa.
The Bible is talking and saying
Biblia inasema
in 1 Timothy 6:10,
Timotheo wa kwanza 6:10,
for the love of money,
maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha,
which while some coveted after,
ambayo wengine hali wakiitamani
they have erred from the faith
hiyo wamefarakana na imani
and pierced themselves through which many sorrows.
na kujichoma kwa maumivu mengi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says the love of money
Biblia inasema kupenda pesa
is the root of every evil.
ndio chanzo cha maovu yote.
The Bible has not said
Biblia haijasema
having money is the root of evil.
kuwa na pesa ndio chanzo cha maovu yote,
But the love of money,
lakini kupenda pesa,
the greed you have on money,
tamaa ulio nayo ya fedha, haleluya,
hallelujah, is the root of every evil.
ndio chanzo cha kila hofu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Bible encourages us to have what?
Kwa hivyo Biblia inatutia changamoto tukuwe na pesa,
But it discourages us to love money.
lakini inatushawishi tusipende pesa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Having an anointing without money, it looks like a frustration.
Kuwa na upako bila pesa inakaa kama kuchanganyikiwa
And it may look as a witchcraft.
na inakaa kama uchawi.
When you are prophesying to people,
Wakati unatolea watu unabii
and maybe you are anointed,
na pengine umetiwa upako
and there is no money in the pocket,
na una fedha kwa mfuko yako,
after the prophecy,
baada ya kutoa unabii
you tell people to give you money that you may get a fare back home.
naambia watu wakupee pesa ili upate nauli ya kurudi nyumbani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God was sending people,
Wakati Mungu alikuwa anatuma watu,
He facilitated them that they can speak His word.
aliwafadhili ili wakaweze kunena neno lake.
Nowadays, people speak the word of God
Nyakati hizi watu wananena neno la Mungu
that the people want to hear.
ambao watu wanapenda kusikia,
What it is not the message they need to hear.
lakini si ujumbe ambao wanastahili kusikia.
They preach what they want people to hear.
Wanahubiri kile wanataka watu wasikie, kwa sababu baada ya ujumbe
Because after the message, the people will give the man of God money
watu watapea mtumishi wa Mungu fedha
and they will facilitate him.
na watamfadhili.
So if he speaks a different message
Kwa hivyo anahubiri ujumbe tofauti
that favors not the people,
ambayo inapendeza watu,
that favors not the people, then they will not give him money.
ambayo haipendezi watu, hawatatoa fedha.
The man of God will go hungry.
Mtumishi wa Mungu ataenda na njaa,
He will walk with the torn clothes.
Ataenda na mavazi yaliyoraruka,
His children will not go to school.
watoto wake hawatasoma.
Some many preach gospel that favors people,
Watu wengine wanahubiri injili inayopendeza watu
that people can give them money.
ili watu wawatolee pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
One thing devil is fighting in the church
Jambo moja shetani anapiga kwa kanisa
is that people cannot have money.
ni kwamba watu wasikuwe na pesa,
That the church of Christ Jesus may grow poor.
ili kanisa la Kristo liendelee kuwa masikini
And the effectiveness of the preaching of the gospel can be stopped.
na injili isiendelee,
Because the gospel cannot be preached without money.
kwa maana injili haiwezi endelea pasipo pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
When we came in the morning here, we had no power.
Wakati tulikuja asubuhi, hatukuwa na nguvu ya stima.
Other people were silent.
Watu wengine walikuwa wamenyamaza, lakini sasa tuna umeme,
But now we have power. Because somebody sacrificed their money to buy a generator.
kwa maana mtu alitoa pesa zake kusimamia stima
And somebody else today sacrificed his money to buy fuel.
na mtu mwingine akatoa fedha yake kununua mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
So having money, it is good.
Kwa hivyo kuwa na pesa ni vyema.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, muulize,
Ask them, do you love having money?
je, unapenda kuwa na pesa?
Tell him again,
Mwambie mara tena,
don't love money.
usipende pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when they love money,
Kwa maana ukipenda pesa,
this is where we see them slaughtering people day and night.
ndio tunaona wakichinja watu asubuhi na jioni.
Hallelujah.
Haleluya.
This is where we see people financing Al-Shabaab.
Ndio maana tunaona watu wakigharamia Al-Shabaab,
Because people love money.
kwa maana watu wanapenda pesa.
We see a brother turning against a brother
Tunaona ndugu akigeukia ndugu
and saying this plot belongs to me, this stuff belongs to me, because they want to have money.
na kusema hili ni langu, hili ni langu, kwa maana wanapenda pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
From today, as a believer, love to have money,
Kuanzia leo, kama mwaminio, penda kuwa na pesa,
but don't love money.
lakini usipende pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because whenever people know that you love money,
Kwa maana watu wakijua unapenda pesa,
guys will start running away from you.
watu wataanza kukukimbia, kwa maana watasema
Because they will say, if we begin a business with this brother,
tukianza biashara na huyu ndugu na jinsi anavyopenda pesa,
and the way he loves money, he will turn everything to be his.
atajigeuzia kila kitu ikuwe yake na atamiliki kila kitu.
And he will own everything. As a brother and a sister, never have greed for money.
Kama ndugu na dada, usiwahi kuwa na tamaa ya pesa.
This is why Paul is saying, I die every day.
Hiyo ndio maana Paulo anasema ninakufa kila siku.
When you are born again, you crucify everything.
Wakati uliokoka, uliangika kila kitu,
You crucify every lust.
unaweka msalabani kila tamaa,
You crucify every greed
unaweka msalabani kila tamaa ambayo iko ndani ya moyo wako,
that is in your heart, that Christ be glorified in your life.
ili Kristo atukuzwe ndani ya moyo maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
The love of money is the root of every evil.
Kupenda pesa ni chanzo cha kila hofu.
Hallelujah. The book of Deuteronomy,
Haleluya. Kitabu cha
I want us to speak about money.
Kumbukumbu la Torati.
The power of money
Nataka tuongee nguvu za fedha
in the church of Jesus Christ.
katika kanisa la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Deuteronomy 8:18.
Kumbukumbu la Torati 8:18
It says, you shall remember the Lord your God,
nasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu,
for he is the one who gives you power to get wealth,
maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
that he may establish his covenant with us.
ili afanye agano imara agano lake.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, you shall remember the Lord your God,
Ndiye anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana Anakupa nguvu za kupata utajiri
for he gives you power to get wealth. that he may establish his covenant which he swore unto your fathers.
ili akaweze kufanya imara agano lake alilowapa baba zako.
There is a covenant God made with Abraham, Isaac, and Jacob.
Kuna agano ambayo Mungu alifanya na Ibrahimu, Yakobo na Isaka,
And those promises and the covenants,
na hizo ahadi na agano
some of them will never be established if we have no power to wealth
zingine hazitasimama kama hatuna nguvu za utajiri kama na kanisa la Yesu Kristo.
as the Church of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Here I know
Hapa ninajua
that God gives people power to get wealth.
kwamba Mungu huwapa watu nguvu za kupata utajiri.
Devil has got nothing about wealth.
Shetani hana kitu kuhusu utajiri, kwa maana Biblia inasema
Because the Bible says that gold and silver belongs to me.
fedha na dhahabu ni mali yangu,
And the Lord of hosts declared that.
Bwana wa majeshi asema vile.
The Lord becomes our Lord of hosts
Bwana anafanyika Bwana wa majeshi
because he owns everything.
kwa maana anamiliki kila kitu.
When you own something,
Wakati unamiliki kitu,
you get to become powerful.
unakuwa na nguvu.
Your singing gets an influence.
Uimbaji wako unakuwa na nguvu.
Your songs, people will be waiting to listen.
Watu watakuwa na ngoja kusikia nyimbo zako.
Hallelujah.
Haleluya.
So many people have got a lot of songs,
Watu wengi wako na nyimbo nyingi,
but nobody's listening to the songs because they lack money to go to studio
lakini hakuna mtu anasikiliza kwa sababu walikosa pesa ya kutoa hizo nyimbo na kutoa hizo nyimbo.
and produce the songs. But those who have got money, they make their way to studio and produce the songs.
Lakini wale walio na pesa walienda studio na wakatoa pesa za nyimbo zao.
So for the effectiveness of your calling,
Kwa hivyo kufanya imara wito wako,
you need to have something
unahitaji kuwa na kitu ambayo inakupa nguvu.
that gives you power. Hallelujah.
Haleluya.
Hear what the Bible says in the book of Ecclesiastes.
Pia vile Biblia inasema kitabu cha Mhubiri,
In the book of Ecclesiastes 7:12.
Mhubiri 7:12.
We hear what the Bible says.
Sikia vile neno linasema.
Are you there?
Je, tuko pale?
The Bible says,
Biblia inasema
for wisdom is defense,
kwa maana hekima ni ulinzi,
and money is defense.
kama vile fedha ilivyo ulinzi.
But the excellency of knowledge
Na ubora wa maarifa
that wisdom gives to life,
ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye aliye nayo.
them that have it.
Yeye aliye nayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says that money is defense.
Biblia inasema fedha ni ulinzi.
If we lack money as Christians,
Tukikosa pesa kama Wakristo,
we lack resources to facilitate the work of God.
tunakosa mali ya kusimamisha kazi ya Mungu.
The only thing devil fights in the calling,
Kile ambacho shetani anapigana katika wito,
he doesn't fight when you are called.
apigi wakati unaitwa,
He fights when during propagation.
anapiga wakati wa kuendelea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need to be called to be a preacher.
Unaitwa kuwa mhubiri,
You are called to be a preacher.
umeitwa kuwa mhubiri.
And remember, Jesus said,
Nakumbuka Yesu alisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri katika ulimwengu,
go preach the word to all the world. But you never preached in Mathare
lakini hujawahi hubiri Mathare
because of the effectiveness.
kwa sababu ya umakinifu.
Something is lacking to give you power that you may preach the gospel.
Kuna kitu hauna ya kukupea nguvu ili ukaweze kuhubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Our reverend, every time and time he travels,
Reverend wetu mara kwa mara hutembea,
and in his journey, during his travel,
na wakati wa safari yake
he needs money to travel that he may take gospel to people.
anahitaji fedha ya kusafiri ili akaweze Pelekea watu injili.
How will you take the gospel to people without resources?
Utapeleka injili aje bila fedha?
Therefore, you need resources to take gospel to people.
Kwa hivyo unahitaji vitu ili ukaweze kupeleka injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Jesus Christ, in his ministry, it came a time they needed money.
Yesu Kristo katika huduma yake ilifika wakati wakahitaji pesa,
And he told one of his disciples, go back to the sea,
na akaambia mmoja wa wanafunzi wake, enenda pale baharini
fetch a fish.
ufue samaki,
You will get some money inside the fish that we may pay to Caesar what belongs to Caesar.
utapata pesa ndani ya samaki, ili tukalipe Kaisari kinachomstahili.
They never paid the tongues.
Hawakulipa kodi,
They never paid the tongues.
hawakulipa kuongea na ndimi.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a point in life
Kuna wakati katika maisha
where you will not need tongues,
ambapo utahitaji kunena na lugha,
where you will not need miracles, where you will need money.
hautahitaji miujiza, utahitaji pesa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is what the Church of Christ has lacked to hear.
Hii ndio kanisa limekosa kusikia
That the church needs money
kwamba kanisa inahitaji pesa
that we may take gospel to the nations.
ili tukapelekee injili kwa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you know why we have been planning as a church and failing?
Unajua kwa nini tumekuwa tukipanga kama kanisa na tunalemewa?
Because we lack resources.
Kwa maana hatuna vitu.
If Kimeta had money,
Kama Kimeta angekuwa na pesa,
this is not the kind of building we should be having.
hii sio jengo ambalo tunapaswa kuwa nalo.
Some few Sundays ago,
Wiki kadhaa zimepita,
when we were seated here, I heard people say,
wakati tulikuwa tumeketi hapa, nilisikia watu wakisema,
I shall leave home at 6 and I come back at 8.
ninatoka nyumbani saa 12 narudi saa 2.
I work in Milimani.
Ninafanya kazi Milimani, nafanya kazi Baba Ndogo, nafanya kazi Utawala,
I work in Babadogo. I work in Utawala. But when it comes to doing the work of God,
lakini ikifika kufanya kazi ya Mungu
we have got nothing to give to the work of God.
hatuna chochote cha kupeana kwa kazi ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because we don't have enough.
Kwa sababu hatuna ya kutosha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Money is called currency in another name.
Pesa inaitwa currency kwa jina ingine.
Meaning of currency, it is something rotating.
Maana yake ni kitu inazunguka.
So you don't receive money and you put it in your pocket.
Kwa hivyo ukipata pesa uweki kwa mfuko.
The money that you get from Muhindi
Pesa ambazo unapata kutoka kwa muhindi
needs to have currency to go round and around.
inahitaji kuzunguka,
That when it's coming back, it may leave you with a profit.
wakati na kurudia ikuwe na faida.
Hallelujah.
Haleluya.
We have got women and men
Tuko na wake na waume
who are seated in church.
ambao wamekaa kanisani,
They say in Kenya we have got no business.
wanasema Kenya hakuna biashara,
They say in Kenya we have got no jobs.
wanasema Kenya hakuna kazi,
But they get money.
lakini wako na pesa.
Why don't you get an idea
Kwa nini usipate wazo
of the smallest thing you get
ya jambo kidogo uko nayo
and start a business?
na uanze biashara?
A business will give back to a profit.
Biashara italeta faida
And the profit will give you a good life.
na faida itakupea maisha mema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is coming a time
Itafika wakati
where we will not need tongues.
ambapo hatutahitaji kunena na ndimi.
You will speak in tongues, yes.
Utanena na ndimi ndio,
You will prophesy to people, yes.
utatoa unabii ndio,
But you don't have fear to go home.
lakini huna nauli ya kwenda nyumbani.
That looks like a frustration.
Hiyo inakaa kama kuchanganyikiwa.
So you need some resources.
Kwa hivyo unahitaji kuwa na mali.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people who have got messages
Kuna watu ambao wako na ujumbe,
that they need to preach to people.
wanahitaji kuhubiria watu, na wanasema
But they say, in fact, I have a message.
kwa Hakika niko na ujumbe,
But who will facilitate my travel?
lakini nani atasimamia kusafiri kwangu?
A brother has a message that can turn lives of people,
Ndugu ako na ujumbe ambao unaweza badilisha maisha ya watu,
but he lacks 1,000 for travel.
lakini hana 1,000 ya kusafiri.
Turn to your neighbor and tell him, neighbor,
Geukia jirani yako umwambie jirani,
hate poverty.
chukia umasikini.
Never praise poverty.
Usiwahi pea umasikini sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, there are people in the Bible
Najua kuna watu katika Biblia ambao walikuwa wazuri,
who were good, but were destroyed by money.
lakini waliharibiwa na pesa,
They were bought with money,
walinunuliwa na fedha
and they changed everything around.
na wakabadilisha kila kitu.
People say Delilah was bad.
Watu wanasema Delila alikuwa mbaya.
You know, Samson, he went and met an harlot.
Unajua Samsoni alienda na akapatana na kahaba,
And after he met the harlot,
na baada ya kupatana na kahaba,
when he was asleep,
wakati alikuwa amelala,
he found people cumbersome around him.
akapata watu wamemzunguka.
The Bible says he woke up
Biblia inasema aliamka
and they carried away the gates and they left the gates on the hills.
na akabeba malango na akapeleka mpaka milimani.
Afterward, he met a girl called Delilah.
Baadaye akapatana na msichana aliyeitwa Delila.
She was genuine.
Alikuwa tu wa kawaida,
But the people of Philistines, when they knew this girl was had an affair with Samson,
lakini Wafilisti wakati walipojua Delila ako na urafiki na Samson, walimwendea Delila
they went to Delilah and they said, can you ask this guy,
na wakamwambia, unaweza uliza huyu jamaa
where is he getting all this power from?
nguvu zake anatoa wapi?
Samson lied.
Samsoni alidanganya.
You know what the guys did?
Unajua msichana alifanya nini?
The people did,
Unajua watu walifanya nini?
they came to this girl
Walikujia msichana na wakamwambia,
and they said, how much they negotiated.
wakaongea wakabageni,
We're going to give you something.
wakamwambia tutakupea kitu,
Can you talk to this guy well, that we can identify his power?
ongelesha huyu jamaa vizuri na tunaweza tambua nguvu zake.
I want us to read that verse
Nataka tusome hiyo mstari.
in the book of Judges,
Waamuzi, kitabu cha Waamuzi fungu cha 16
chapter number 16, verse number 18.
mstari wa 18.
And when Delilah saw that he had told her all his heart,
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake,
he sent and called for the lords of Philistines.
akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti
Come up these ones, for he has shown me all his heart.
akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Then the Lord of Philistines came up unto her and brought money into their hand.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you don't have money,
Kama hauna pesa,
the people around you
watu ambao wanakuzunguka
can turn to be your enemies.
wanaweza geuka kuwa maadui zako,
Because people around them,
kwa maana watu ambao wanawazunguka
they will use them with money
watawatumia na pesa na mali,
and the resources, and your name will be no more.
na jina lako haitakuwa tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you have got the resources, people want to be associated with you.
Wakati uko na mali, watu wanataka kuitanishwa na wewe, watu wanataka kukaa karibu na wewe,
People want to sit around you. And people will always be waiting to hear word and word from you.
na watu watangojea kusikia kutoka kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Delilah was not bad
Delila hakuwa mbaya vile tunavyofikiria,
as we think. But because she was given money,
lakini kwa sababu alipewa pesa,
her name changed.
jina lake ikabadilika.
And everything about Samson changed.
Kila kitu kuhusu Samsoni kikabadilika.
So you should not love money,
Kwa hivyo usipende pesa,
that you may not
ili usiweze
lose your neighbors and friends.
Kupoteza marafiki na majirani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So many marriages and relationships are broken up because a partner saw money
Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu mtu mmoja aliona pesa kutoka kwa mtu mwingine
from another person and they decide to leave you because you have got no money.
na akaamua kukuacha kwa sababu huna pesa.
The Bible discourages you
Biblia inatutia changamoto.
to sleep too much.
Tusilale sana.
Hallelujah.
Amen.
You have to wake up very early in the morning
Unapaswa kuamka asubuhi na uende kazini ili ukapate pesa za kula.
and go to work that you may get money to eat. You may get money to serve God.
Unaweza pata fedha ya kutumikia Mungu,
You may get money to educate your children.
pata pesa ya kusomesha watoto wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When this lady was given money,
Wakati Delila alipewa pesa,
she told the people the power
aliwaambia Wafilisti nguvu za Samsoni,
of this guy. And they came,
na wakaja,
and Samson was no more.
na Samsoni hakuwa mala tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why do we have messages around the world
Kwa nini tunao ujumbe katika ulimwengu
about the resurrection of Jesus?
kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo?
We Christians know that Jesus raised from the dead.
Sisi Wakristo tunajua Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
But there are people in the world
Lakini kuna watu katika ulimwengu
who say Jesus never resurrected.
ambao wanasema Yesu hakufufuka.
Because the story of resurrection,
Kwa maana hii hadithi ya ufufuo
somebody changed it because of money.
mtu alibadilisha kwa sababu ya pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Read in the book of Matthew,
Soma katika kitabu cha Mathayo,
chapter number 28.
Mathayo 28.
You see why people say, some people say.
Utaona kwa nini watu wengine husema.
In the book of Matthew
Kitabu ni kile cha Mathayo Mtakatifu
28:12.
28:12.
It says, when they were assembled with the elders
Inasema, wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri,
and taken counsel, they gave large money unto the soldiers,
wakawapa askari fedha nyingi, wakisema,
saying, his disciples came by night
semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku,
and stolen him away while we slept.
wakamwimba sisi tulipokuwa tumelala.
15 says, so they took the money
Mstari wa 15 unasema, basi wakazitoa zile fedha
and did as they were taught.
wakafanya kama walivyofundishwa.
And this saying is commonly reported among the Jews until this day.
Na neno hili likaenea katika Wayahudi hadi leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some people, not Christians.
Watu wengine ambao si Wakristo,
And this is why you see people fighting the gospel.
ndio maana unaona watu wakipiga vita Injili
Because the report of resurrection,
kwa sababu hii habari ya ufufuo.
the soldiers who guarded Jesus,
Askari ambao walilinda kaburi la Yesu walipewa pesa wabadilishe hiyo hadithi.
they were given money to change the whole story. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes if we don't have resources,
Wakati mwingine kama hatuna mali,
our stories, somebody can just make another story.
mtu anaweza badilisha stori yetu.
They can create a story against you.
Wanaweza wakatengeneza stori kinyume na wewe.
But you say, because I have nothing,
Kwa sababu nasema, kwa sababu sina kitu, niko na Mungu,
I have God, I will not defend myself.
sitajitetea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is why you see people when they go to court,
Ndio maana unaona watu wakienda kotini
we keep saying that mnyonge hana haki.
tunashinda kusema mnyonge hana haki.
It is not because mnyonge hana haki.
Si kwamba mnyonge hana haki,
It is because mnyonge hana pesa.
kwa maana mnyonge hana pesa.
Praise the Lord. The rich people
Watu ambao ni matajiri wanatawala ulimwengu.
are controlling the world. They try to put what you should hear
Wanajaribu kuweka kile unastahili kusikia
and what you should not hear.
na kile ambacho hustahili kusikia inafutwa.
It is deleted from the media. Hallelujah.
Haleluya.
The politicians are making strong decisions for Kenyans
Wanasiasa wanafanya mambo kwa Wakenya kwa sababu hatuna mali
because we have got no resources to facilitate our ideas.
ya kusimamisha mawazo yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have got many singers who have gospel songs
Tuko na waimbaji wengi ambao wako na nyimbo nzuri za Injili
that could have healed people,
ambazo zinaweza ponya watu, lakini hawakuwa na pesa.
but they had no money. They went to a brother and said, "Brother, I have a song that I can bless people."
Walienda kwa ndugu wakamwambia, ndugu, niko na wimbo ambao unaweza bariki watu.
The brother said, "Where is the song?"
Ndugu akasema, wapi ule wimbo?
They gave out the song.
Wakapeana wimbo.
The following day, they will hear the song.
Siku iliyofuata wakasikia wimbo.
Why?
Kwa nini?
Somebody who had money
Mtu ambaye alikuwa na pesa alisimamia kutoa huo wimbo wako.
facilitated the production of your song. You have a vision.
Uko na maono, unaambia watu,
You tell it to people. You say, "I have a vision for 10 years,
unaambia watu niko na maono ya miaka 10, lakini sina mali ya kusimamisha ile wazo.
but I lack money to implement the vision." They tell you, "Give us the vision.
Wanakwambia tupe hiyo wazo, tuko na pesa.
We have money to facilitate." Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Do you know people in the world, the people who are called inventors? Inventors, wale watu walifumbua vitu, wavumbuzi.
Yaani watu ambao wanapamia, walifumbua, wafumbuzi yani.
They are not the original inventors.
Wao sio wafumbuzi wa kawaida, yani asili.
Praise the Lord.
Haleluya.
Have you ever heard of people who started a program,
Umewahi sikia watu ambao wameanzisha kitu
but because they had no money,
na kwa sababu hawakuwa na pesa
they sell it at a cheaper price to people who have got money?
wanauza kwa bei ya chini kwa watu ambao wako na pesa,
And the people who buy, they are the richest people today.
na wale wananunua ni watu ambao ndio matajiri wakati huu.
You see a boy like Elon Musk, the richest man,
Unaona kijana kama huyo
at 51 years.
katika miaka 51,
He is the richest boy in the world.
yeye ndiye tajiri katika ulimwengu,
A white man from South Africa.
mzungu kutoka South Africa.
Black people like us here in Kenya,
Watu weusi kama sisi hapa Kenya
we say we have the power of God,
tunasema tuko na nguvu za Mungu, so hatuhitaji pesa.
so we don't need money. Hallelujah.
Haleluya.
The devil is trying to fool our minds
Shetani anajaribu kuchanganya akili zetu
that we may not be effective in preaching the gospel.
ili tusiweze kumakinika katika kuhubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Why are we seated on broken chairs?
Kwa nini tunakalia viti vimevunjika?
Because we don't have money to buy new other chairs.
Kwa sababu hatuna pesa ya kununua zingine.
Why are we in a church with holes?
Kwa nini tuko na kwa kanisa ambayo iko na mashimo?
Hallelujah. Because we don't have resources to finance that.
Kwa maana hatuna mali ya kusimamia hiyo.
Tell your neighbor, neighbor,
Ndiye jirani yako, jirani,
stop being arrogant.
wacha kuwa kichwa ngumu.
We need money to preach the gospel.
Tunataka pesa tuhubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
For your tongues to be effective.
Ili kazi yako ikuwe makini,
For your tongues
ili kunena na ndimi kwako kukuwe makinifu,
may not look like a witchcraft to people.
isikae kama uchawi kwa watu.
You know, you meet people in the matatus preaching the word.
Nasikia watu kwa matatu wakihubiri Injili, wako na ujumbe mzuri ndio,
They have good messages, yes. But after the message, they say, "The Lord tells me
lakini baada ya ujumbe wanasema Bwana ananiambia
to give me an offering."
mnipee sadaka.
Hallelujah.
Haleluya.
The preaching of the gospel When the apostles were preaching,
Kuhubiri Injili. Wakati mitume walikuwa wanahubiri,
they expected nothing from people.
hawakutarajia kitu kutoka kwa watu.
But the Bible says, no one among them had a need
Lakini Biblia inasema hakuna mmoja kati yao aliyekuwa na hitaji,
because they had resources.
kwa maana walikuwa na mali.
The apostles sold everything.
Mitume waliuza kila kitu,
The members sold everything.
washirika waliuza kila kitu
And they brought it all.
na wakaleta yote.
We are here as believers, as born again people.
Tuko hapa kama waaminio, kama watu waliookoka.
The only thing we give in church,
Kile tunachotoa katika kanisa
it is only tithe.
ni fungu la kumi.
The smallest thing or giving
Ile kutoa kidogo tunatoa
that God gave to Pharisees.
ambayo Mungu alipewa Wafarisayo.
Are you a Pharisee or a born again Christian?
Je, wewe ni Mfarisayo ama wewe ni mtu ambaye ameokoka?
Hallelujah.
Haleluya!
You need to have resources
Unahitaji kuwa na mali
that you may read a verse in Malachi
ili ukaweze kusoma mstari katika Malaki ambayo inasema
which says, bring all your tithes.
leteni zaka kamili.
It says all.
Inasema zote, kutoka kwa saluni yako, kutoka kwa kibanda chako, kutoka kwa muhindi, kutoka hiyo biashara ingine,
From your saloon, from your kibanda, from Muhindi, from that other business you do. Collect them all together
unaunganisha zote pamoja
and bring tithe.
na ulete zaka kamili.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You know, there are people who are employed.
Unajua kuna watu ambao wameandikwa
They only give tithe of the salary.
wanatoa zaka ama fungu la kumi ya mshahara wao,
But tithe from their business,
lakini fungu la kumi kutoka kwa biashara yao hawatoi.
they don't give. The Bible says, give all your tithes.
Biblia inasema leteni zaka kamili.
Tithe is a commandment, is not a request.
Zaka ni amri.
Anybody preaching that you should think of giving the tithe
Mtu ambaye anahubiri unapaswa kufikiria kuleta zaka.
is killing our line as believers.
Anatuua sisi kama waaminio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tithe never came as a commandment.
Zaka haikuja kama amri.
Tithe. I'm talking about tithe.
Fungu la kumi
Tithe came as a revelation.
ilikuja kama ufunuo.
When Abraham was fighting,
Wakati Abrahamu alikuwa akipigana,
he was a man of war after war.
alikuwa mtu wa vita baada ya vita.
You might be a person of war after war.
Unaweza kuwa mtu wa vita baada ya vita,
Losses after losses.
hasara baada ya hasara.
But when he went to fight,
Lakini wakati alienda kupigana,
he heard that everything was taken away.
kila kitu kilichukuliwa.
He went to fight.
Alienda kwa vita.
When he went to fight, the Bible says he brought everything home.
Wakati alienda kupigana, Biblia inasema alileta kila kitu nyumbani.
And because everything was not from his home,
Na kwa sababu kila kitu hakikuwa kinatoka kwake,
he was supposed to take it back to the king.
alikuwa anapeleka kwa mfalme.
The people were taken captive.
Watu waliotekwa nyara,
The cows were taken captive.
ng'ombe ambao walichukuliwa mateka,
Gold and silver was taken captive.
fedha na dhahabu zilichukuliwa mateka,
Everything from his city.
kila kitu kutoka kwa mji wake.
When he went and redeemed them,
Wakati alienda na kuzikomboa, wakati alikuwa anarudi,
as he was coming back, he met a priest.
alikutana na kuhani,
A priest that his kingdom never ends. A priest. A priest
nabii ama kuhani,
called Melchizedek.
alikuwa anaitwa Melkizedeki.
Melchizedek. When he met the man,
Wakati walikutana,
the man was a king.
huyo mtu alikuwa mfalme.
Hallelujah. And he was a priest.
Haleluya. Na alikuwa kuhani.
And we hear about Melchizedek in the book of Hebrews,
Na tunasikia habari zake katika kitabu cha Waebrania
representing Jesus Christ.
kuwakilisha Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
This man Abraham met him.
Huyo mtu Abrahamu alikutana, Biblia inasema
The Bible says he gave tithe of everything he redeemed.
alimpea fungu la kumi la kila kitu alichokomboa.
Yes, the property Was not for Abraham.
Ndiyo, hii mali ilikuwa ya Abrahamu,
But Abraham gave everything.
lakini Abrahamu alipeana kila kitu.
And then Melchizedek said,
Na huyo mfalme akasema,
blessed,
kubarikiwa,
hallelujah, blessed be the Lord of Abraham.
heri Mungu wa Abrahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And from that day, war ceased from the house of Abraham.
Na kuanzia hiyo siku vita ikaisha katika nyumba ya Abrahamu.
Abraham never fought again.
Abrahamu hakupigana tena
After he paid tithe to Melchizedek.
baada ya kupeana kwa mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. You know, here in the world,
Unajua hapa katika ulimwengu ukiuliza watu,
if you ask people, show me the poorest people,
nionyeshe mtu aliye masikini, atakuambia ngojea Jumapili
he will tell you, wait, on Sunday, I will take you where poor people live.
nitaenda kukuonyesha mahali masikini hukaa,
And he will take the people to church.
na atawaleta kanisani, kwa maana kanisani
Because in church is where you find people who cannot give anything.
ndipo utapata watu hawawezi toa kitu.
Is where you find the Christians are going hungry.
Hapo ndio utapata Wakristo ambao wako njaa
And a brother has a bundle of unga
na ndugu wako na unga
in the store.
kwa ngala lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As Christians, and not as Christians,
Kama Wakristo na si kama Wakristo,
as born again, spirit-filled Christians,
na kama Wakristo ambao wameokoka wamejazwa na Roho,
we need resources.
tunahitaji mali.
If we have got no resources, we will preach no gospel.
Kama hatuna mali, hatutahubiri Injili.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. As we were singing here,
Tulipokuwa tukiimba hapa,
I saw Brother David straining to play the keyboard
niliona ndugu Daudi aking'ang'ana kucheza keyboard kwa maana inazimika.
because it is getting off. We said we have a project
Tulisema tuko na mpango
to buy a new keyboard.
kununua keyboard mpya,
We never made it.
hatukufanikisha.
It is not because we don't have money to facilitate.
Si kwa sababu hatuna fedha ya kusimamia, ni kwa sababu
It is because we can't give.
hatuwezi toa.
We are mean.
Tunajipenda ama sisi ni mkono mbilika
We are mean more than the devil himself.
kuliko hata shetani mwenyewe.
You know, devil is the only thing that wants to receive.
Unajua shetani ndio pekee anapenda kupokea
And he gives out nothing.
na hawapeani chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Never be like a devil.
Usikuwe kama shetani.
Have something to give in the house of God.
Kuwa na kitu ya kupeana ndani ya nyumba ya Mungu.
When you read in the Bible,
Kisoma katika Biblia,
God was giving commandments about an offerings.
Mungu alikuwa anatoa amri kuhusu kutoa.
We have so many kind of offerings,
Tuko na aina nyingi za kutoa, lakini tunajua fungu ambayo hata hatutoi vizuri.
but we know tithe that we don't give well. We also know about the offering, which Paul said that let everybody give
Tunajua pia kuhusu sadaka ambayo Paulo alisema kila mtu atoe
as he purposes in his heart.
kama anavyokusudia ndani ya moyo wake.
Are we going that way?
Je, tunaenenda njia ile?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We walk around and see many big churches.
Tunatembea tunaona makanisa makubwa.
Angels never brought money there.
Malaika hawakuleta pesa pale.
Men raised money to build the church.
Watu walitoa pesa wakajenga kanisa.
And when you will need Jesus Christ,
Na wakati utahitaji Yesu Kristo,
when you will be needing, you'll be looking for the help,
wakati utahitaji msaada, watakuuliza
they will ask, what did he do?
wewe ulifanya.
What have you ever did
Je, umewahi kufanya nini katika nyumba ya Mungu?
in the house of God? You know, a man, his daughter was dying.
Kuna mtu ambaye bibi yake alikuwa anakufa.
And when they met Jesus,
Na wakati walikutana na Yesu wakasema, huyu mtu
they said, this man has built us a temple.
ametujengea Hekalu.
So do good for him.
Kwa hivyo mfanyie mema.
When Dorcas was dead, people never cried because of the name Dorcas.
Wakati Dorokasi alikufa, watu hawakulia kwa sababu ya hilo jina.
They said, where will we get a person like this
Walisema tutapata mtu kama huyu wapi
who will give us new clothes?
ambaye atatupa mavazi mapya?
Hallelujah.
Haleluya.
When you are in a problem, people will pray for you.
Wakati ulikuwa kwa shida, watu watakuombea,
Not because they see you as a pastor, not because they see you as a man,
si kwa sababu wanakuona kama mchungaji, si kwa sababu wanakuona kama mtu,
but because of what you do to improve their lives.
lakini kwa jinsi ya yale unatenda kuinua maisha yao.
Hallelujah.
Haleluya.
I hear people say, the devil is tempting me like Job.
Nasikia watu wakisema shetani ananijaribu kama Ayubu.
You cannot be like Job.
Huwezi kuwa kama Ayubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you can count anything you give to people,
Kwa maana kama unaweza hesabu zile vitu umepea watu,
can't even amount to 10,000.
haiwezi fika hata 10,000 ama maisha yako.
All your lifetime. When you read the book of Job,
Ukisoma kitabu cha Ayubu utapata kwamba Ayubu
you find that Job, he used to represent people in the court.
alikuwa anawakilisha watu kotini.
He could come and ask, what's your problem?
Angekuja na kuuliza shida yako ngani.
The Bible says he was father to the fatherless.
Biblia inasema kana kwamba alikuwa baba kwa mayatima.
He gave alms to people.
Alipea watu vitu.
Then you say, I am like Job.
Alafu wewe unasema mimi ni kama Ayubu.
The devil is tempting me.
Shetani ananijaribu.
Even the smallest agent of the enemy. Hallelujah.
Haleluya.
Even the smallest agent
Hata ule anjeli mdogo wa shetani hawezi akakunguza.
can't touch you. Because you are nobody in the kingdom.
Kwa maana wewe si mtu katika ufalme.
You have no influence in the kingdom.
Hauna ushawishi katika ufalme.
Devil only touches people with influence.
Shetani unguza watu ambao wako na ushawishi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you get money, Pastor Obima,
Ukipata pesa, Mchungaji Obima,
people will call you
watu watakuita, watakupigia mheshimiwa, kiongozi, mkubwa.
honorable, chief, guests, the man, they will call you all sorts of good names.
Watakuita majina yote mazuri.
Even your grandfather can call you uncle.
Hata babu yako anaweza akakuita mjomba.
Why?
Kwa nini?
Because after the calling, after the name,
Kwa maana baada ya hilo jina utampea kitu.
you will give them something. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you have nothing and you go, you are born again, they will deny you to sit on the throne.
Kama una kitu na uende umeokoka, watakataa ukikaa kwa viti vya mbele.
They will say that man with a coat,
Watasema ule mtu ako na suti, kuja kuja.
just come. But you with a shirt,
Lakini wewe uko na shati, unaongea na ndimi, kiti chako kiko kule, kwa maana huwezi toa kitu.
speaking tongues, your seat is there because you can give nothing. Hallelujah.
Haleluya.
We need to raise from prayer to influence.
Tunahitaji tuamke kutoka kwa maombi kwenda kwa ushawishi.
You know the Bible says, knock,
Unajua Biblia inasema bisha,
I will open.
nitakufungulia, tafuta
Find, and you shall find.
na utapata.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there is a level you grow to,
Sasa kuna kiwango unakuwa,
called the level of influence.
tuite kiwango cha ushawishi.
Influence is what you do.
Ushawishi ni ile kitu unafanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You cannot be remembered for nothing. You did nothing.
Huwezi kumbukwa na hukufanya kitu.
Even when the pastor is in prayer.
Hata wakati mchungaji anaomba,
I had a pastor in Ushago,
nilisikia mchungaji mmoja huko Ushago,
a very good man, I love him.
mchungaji mzuri nampenda,
He said there are people even who don't give tithe.
alisema kuna watu hata hawatoi fungu la 10.
When you go to that book,
Ukienda katika kile kitabu hautapata jina yao pale.
you will not find their names. So when the pastor is in prayer,
Kwa hivyo wakati mchungaji anaomba,
even your name cannot come closer here.
hata jina yako ikaribii pale.
He says, God, may you bless David.
Anasema Mungu bariki Daudi.
He is a financier in the work of God.
Yeye anasimama na kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And after the prayer, they will say, and God bless the others.
Na baada ya maombi watasema na Mungu bariki wengine.
Who are the others?
Wengine ni kina nani?
The people who are not in the record.
Watu ambao wako kwenye kitabu.
The Bible says, when we get to heaven,
Biblia inasema wakati tutafika mbinguni,
some of our works
matendo mengine yetu
will be tested by fire.
sitajaribiwa kwa moto.
If your work is like a paper,
Kama kazi yako ni kama karatasi, itachomeka.
will just burn. If your work is like gold,
Kama kazi yako ni kama dhahabu, itatengenezwa.
will be purified. Hallelujah.
Haleluya.
So if you are doing nothing,
Kwa hivyo kama hufanyi chochote,
these men of God cannot remember you anywhere.
hao watumishi wa Mungu hawezi wakakukumbuka.
They usually say, I'm going for fasting,
Watasema ninafunga na nitakuombea,
and I will pray for you. Send me 100 bob for fare.
nitumie 100 ya nauli,
Because you are mean like a devil.
kwa sababu wewe ni kama shetani,
You don't give anything.
hautoi chochote.
So when he kneels down to pray,
Wakati anapiga magoti kuomba,
he will say, anybody facilitated this,
atasema mtu yeyote aliyesimama na mimi,
remember them 100 times.
wakumbuke mara 100,
You will never be remembered anywhere because you gave nothing.
hautakumbukwa mahali popote, kwa maana hukutoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This is why you see young men rising up.
Ndio maana unaona siku hizi vijana wanainuka.
One day you will be coming here to church
Siku moja utakuja hapa kanisani,
because you only come on Sunday.
kwa maana wewe unakujanga tu Jumapili.
Hallelujah.
Haleluya.
You will find people have changed the structure.
Utakuta watu wamebadilisha hili jengo,
They went and paid money.
walienda wakalipa pesa
And they paid for iron.
na wakalipia mabati.
Hallelujah.
Haleluya.
And you come on Sunday trying to come through that door.
Na unakuja Jumapili kijaribu kupitia pale
And you feel like you will tremble.
na unasikia kutetemeka, na mlango uko mahali pale, labda mlango umekuja mahali hapa
And the door is not there. Maybe the door changed to here. And we have an upstairs.
na tuko na stairs za kupanda,
Because people get resources.
kwa maana watu watapata mali.
When you become mean like a devil, you will lose nothing.
Ukifanyika kama shetani utoi, hautapoteza chochote,
Even you can give nothing.
huwezi toa chochote.
Hallelujah. If we go around here and ask people, how much have you ever given as an offering?
Ukitembea hapa hivi na tuulize watu, umewahi ni ngapi umewahi toa kama sadaka?
They tell you, if I give much, when the Spirit has talked to me, it's only 100 bob.
Watakwambia nikitoa mingi, yaani wakati Roho amenena ni 100.
Because I usually see people who eat my money.
Kwa maana ninaona watu ambao wako na pesa zangu wanakula pesa yangu.
Hallelujah. If you want to know a humble man,
Kama unataka kujua mtu mnyenyekevu,
don't look for a poor person.
usitafute masikini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A poor person, when you give them money,
Masikini ukimpatia pesa,
that's why you see people, you hear people in Kikamba say,
ndio maana unasikia Wakamba wakisema
Ningulutanja ebinziti.
ni nguluta nje nzite.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When a poor person slaughters a goat, he can invite even a rich person.
Wakati masikini anachinja mbuzi, anaweza hata akaalika tajiri, na aalike tajiri aone wako na nyama.
And invite a rich person to see they have meat in their home. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you want to see a humble person,
Ukitaka kuona mtu mnyenyekevu, peana ama toa,
give a poor man money.
pea masikini pesa, utajua tabia zake.
You will see his true colors. Why you see people humble?
Kwa nini unaona watu wakiwa wamenyenyekea?
Poor people are humble.
Masikini ni wanyenyekevu,
And it is not by choice.
na si kwa kuchagua.
It is a must you be humble.
Ni lazima wakuwe wanyenyekevu.
So how long will we go humble?
Tutakuwa wanyenyekevu hadi lini?
People will do you harm,
Watu watakuumiza,
but you remain humble.
lakini utabakia kuwa mnyenyekevu,
Because you say, if I report him,
kwa sababu utasema Taki.
How will I pay the lawyer?
Nitalipa aje?
You say, let me just forget about it.
Utasema tu acha niachie Mungu.
And you tell the guys, I forgive you.
Na unaambia huyu mtu nimekusamehe.
Just tell him, I don't have money.
Mwambie sina pesa.
If I had money, I could take you to court.
Kama ningekuwa na pesa ningekushtaki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, humble poor people.
Nyenyekea watu maskini.
I mean poor people.
Namaanisha watu maskini wakati wote ni wanyenyekevu.
They are always humble. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have read about a word in the Bible that said,
Tumesoma neno ambalo limesema
the Lord will establish his covenant.
Bwana anayefanya imara agano lake,
He is the one who maketh us to be rich.
yeye ndiye anayetufanya tukuwe na utajiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Devil cannot make you to be rich.
Shetani hawezi akakufanya ukuwe tajiri.
The more you are working
Zaidi unavyofanya kazi na utoi,
and you are not giving, then you can receive nothing.
huwezi pokea chochote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our God operates in principles.
Mungu wetu anafanya kazi na kanuni.
Hallelujah.
Haleluya.
We receive from him.
Tunapokea kutoka kwake, tunapeana kwake tunapongojea kupokea.
We give as we wait to receive. Hallelujah.
Haleluya.
What have you ever done in the house of God?
Umewahi fanya nini katika nyumba ya Mungu?
What have you ever bought in the house of God?
Umewahi nunua nini ndani ya nyumba ya Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Just don't wait for people to do for you,
Usingojee watu wakufanyie,
because blessings will be coming to them.
kwa maana baraka zitawaendea.
And when we are getting blessed, you say these people wanaringa.
Na wakati tunabarikiwa, unasema hawa watu wako na maringo.
That was what we begin to say.
Hivyo ndio mtaanza kusema tumikia Mungu.
Serve the Lord. But you cannot serve God
Lakini huwezi ukatumikia Mungu kwa maneno yako.
by your words. You need the resources that will finance you.
Unahitaji mali ambayo itakusimamia.
You know,
Unajua
the disciples.
mitume
Who?
ambao
The disciples. When Jesus Christ died,
wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu alipokufa
they never accessed the tomb.
hawakuenda pale kaburini, hawakuenda pale.
They never went there. Show me in the Bible where Peter was in the tomb.
Nionyeshe katika Biblia mahali Petero alikuwa kwa kaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
They had no money to take it to buy the tomb.
Hawakuwa na pesa. Hawakuwa na pesa ya kununua ile kaburi.
A man, the Bible says a rich man.
Mtu, ndiye anasema mtu tajiri.
Can you turn to your neighbor and tell him a rich man
Geukia jirani yako mwambie mtu tajiri.
love to be rich and hate poverty?
Penda kuwa tajiri na uchukie umasikini.
The Bible says a rich man, Joseph of Arimathea,
Biblia inasema mtu tajiri Yosefu
who had money.
ambaye alikuwa na pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
A rich man, he came to Pilate.
Mtu tajiri alikuja kwa Pilato.
Can you go to can you present yourself to Ruto?
Je, wewe unaweza jiwakilisha kwa Ruto?
Leave alone money.
Acha tu watakuwa na pesa.
We don't have a good court to go to Ruto.
Hatuna mavazi hata mazuri ya kwenda kwa Ruto.
Leave alone money.
Wacha pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
This man, he went to Pilate and he told him, I sacrifice.
Huyu mtu alienda kwa Pilato na akamwambia, mimi ninajitolea, nipe huyu mtu, niko na kaburi
Give me this man. I have a tomb that nobody has been ever buried.
ambayo mtu hajawahi zikwa pale.
We never buried anyone in that tomb.
Hatukuzika mtu pale, ni kaburi mpya.
It is a new tomb. I will take this guy to that tomb.
Nitapeleka huyu mtu kwa hiyo kaburi.
The Bible calls him who?
Ndiye namuita aje?
A rich man.
Mtu tajiri.
Those are not my words.
Hayo si maneno yangu, ni Biblia.
It is the Bible. Or you want to read there.
Ama unataka tusome?
Now when evening had come, Matthew 27:57. Hallelujah. When evening had come, you can read here.
There came a rich man from Arimathea named Joseph, who himself had also become a disciple of Jesus.
Na ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Verse 58.
Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe.
When Joseph had taken the body,
Yusufu akautoa mwili,
he wrapped it in clean linen cloth
akausongazonga katika sanda ya kitani safi,
and laid it in a new tomb,
akauweka katika kaburi lake jipya
which he had hewn out of the rock.
alilokuwa amelichonga mwambani.
He rolled a large stone
Akapingilisha jiwe kubwa
against the door of the tomb and departed.
mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
Where do you see Peter there?
Unaona Petero wapi hapo?
Where do you see John?
Unaona Yohana wapi hapo?
When Jesus was arrested,
Wakati Yesu alishikwa,
they began to talk.
walianza kuongea
And others wanted to backslide.
na wengine wakaanza kurudi nyuma,
Even others went to the sea
hata wengine wakarudi baharini, wakawa wavuvi.
to be fishermen. When Jesus is raising up,
Wakati Yesu anafufuka,
they are nowhere to be found.
hawaonekani popote, wanasikia amefufuka.
They only hear he is risen. Another man like Thomas said,
Mtu mwingine kama Tomaso akasema, ni kweli, ni hakika kweli amefufuka,
is it true that he is risen? Because they were nowhere to be found.
kwa maana hawakuwa wanaonekana popote.
A man of influence
Mtu aliye na ushawishi akasimamia
facilitated where Christ should be laid.
Kristo alipozikwa.
There are some things you will never do.
Kuna vitu hutawahi fanya,
There are levels you will never reach.
kuna viwango hutafika,
There are places you will never sit
kuna mahali hutaketi kama huna mali.
if you don't have resources. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We see many people who are called
Tunaona watu wengi ambao wameitwa
and they lose the direction
na wanapoteza mwelekeo kwa maana hawana mali.
because they don't have money. Money will facilitate you.
Mali itakusimamia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. So the Bible has said
Kwa hivyo Biblia imesema
the love of money
kupenda pesa
is the root of every evil.
ni chanzo cha uovu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
And the same Bible says
Na Biblia hiyo hiyo ikasema pesa ujibu maswali yote.
that money answers all questions. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have a question in your mind now.
Uko na swali katika akili yako sasa.
The only thing can solve it, you pray yes,
Suluhisho unaweza ipata kwa pesa.
but you feel like prayer is not giving me peace.
Utaomba ndio, lakini unaona ni kama maombi haikupei jibu.
You say, I need, like if I had money,
Utasema kama ningekuwa na pesa,
this demon
hii pepo ingebadilika.
could change. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says that money.
Biblia inasema pesa.
Can I read for you that?
Niwasomee hiyo
In the book of Ecclesiastes.
kitabu cha Mhubiri.
In the book of Ecclesiastes 10:19.
Mhubiri 10:19.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
A feast is meant for laughter.
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko,
Wine makes merry.
na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jibu la mambo yote.
But money answers everything. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Who among us has ever said money is bad?
Nani kati yetu amewahi sema pesa ni mbaya?
Raise your hand.
Inua tu mkono wako.
That is what we say.
Hivyo ndio tunasema.
We only say rich men
Tunasema watu matajiri ni wabaya.
are bad.
Hallelujah.
Haleluya.
When you get money, you will not say money is bad.
Ukipata pesa utasema pesa ni mbaya.
People behind you will say money is bad.
Watu nyuma yako watasema pesa ni mbaya.
When they get money, story changes.
Wakipata pesa historia ina change.
They begin to call you in meetings.
Wanaanza kukuita kwa mikutano
And they will say, we will not talk
na watasema tutaongea leo mpaka mchungaji Ombima afike.
until Pastor Obima is here. Because if we make a decision,
Kwa maana tukifanya uamuzi
we will lose his 10,000.
tutapoteza hiyo 10,000.
So let us wait for him until he makes his way here.
Kwa hivyo tumngojee mpaka afike hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People lose direction
Watu poteza mwelekeo kwa maana hawana mali.
because they have no resources. We had so many people who are called,
Tunakuwa watu wengi ambao wameitwa,
but the calling became a frustration.
lakini wito au kufanya kazi.
People started churches, and the churches collapsed.
Watu walianza makanisa na kanisa zikaanguka.
Why?
Kwa nini?
They lack people to facilitate them.
Walikosa watu wa kusimama na wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have an issue, a small contribution,
Tuko na utoaji kidogo,
but sometimes it gives us some headache.
lakini wakati mwingine inatuchosha.
Of how much?
Ya ngapi?
Tell us.
Tuambie.
It is not 10,000.
Si 10,000,
1,800 is giving somebody a headache.
1,800 inapea mtu, yani anafanya anaumwa na kichwa.
It brings a headache to Kimeta.
Inapea Kimeta anaumwa na kichwa.
How to collect the money.
Vile ataweza kuunganisha hiyo pesa kuokota.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody has never read a verse
Mtu hajawahi soma mstari ambayo inasema
that is said that they brought all
kwamba walileta vyote
and nothing, nobody lacked among them.
na hakuna mtu aliyekosa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The only problem with the believers
Shida ambayo iko na waaminio
is that this is my money.
ni kwamba hii ni pesa yangu
And we forget the work of God.
na tunasahau kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where people know how to give,
Mahali ambapo watu wanajua kutoa,
businesses are flowing.
biashara zinaendelea,
People are getting jobs.
watu wanapata kazi, watoto wanaenda vyuo vikuu.
Children are going to universities. But where they don't give, they are calling for harambees.
Lakini mahali ambapo hawatoi, wanaita harambee, wanafanya mchango.
Praise the Lord. I had a preacher say,
Nilisikia mhubiri mmoja akisema,
never have money
usiwahi kuwa na pesa
and look like a boda boda.
na ukae kama bodaboda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
You see, people have money,
Unaona watu wako na pesa
but they don't value God.
lakini hawamweki Mungu wa thamani.
So their life turns to be so scary.
Maisha yao inakuwa ya kuogopesha.
They don't have anything good.
Hawana chochote chema.
But you see, a boda boda
Lakini unaona boda boda
that facilitates the work of God.
ambaye anasimamia kazi ya Mungu,
God making his life better.
Mungu akifanya maisha yake bora.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not about how much you get.
Si kuhusu ni mingi kiasi gani unatoa,
It is about what you do.
ni kuhusu unafanya nini.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, whatever God gives you
Ambia jirani yako, chochote Mungu anakupa ni ya kumtumikia,
is for serving him. It is not for you.
si yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Money gives power.
Pesa hupeana nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
So far we have read verses that money answers everything.
Mpaka hapo tumesoma pesa hujibu kila jambo,
But money
lakini pesa si kila kitu.
is not everything. Praise the Lord. I had to teach you
Nimepaswa niwafunze
that we need money here.
kwamba tunahitaji pesa hapa.
We don't only need tithe.
Hatutaki tu fungu la kumi,
We don't need sack offering.
hatutaki tu sadaka, tunataka kama zote.
We need like all. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember 3 years ago,
Nakumbuka miaka 3 iliyopita mahali nimetoka,
where I come from, my grandfather,
babu yake
I am called after his name.
ameitwa kwa jina lake, anaitwa Wambua.
He is called Wambua. I heard one time he said
Alisikia siku moja akisema
that in this compound,
katika hii uwanja
people should never buy vehicles.
watu hawapaswi kununua ngari.
Vehicles should come here only during burial.
Magari yanapaswa kuja hapa wakati wa mazishi.
Now, when I was living far there,
Wakati nilikuwa nakaa huko mbali,
I bought a bike,
akanunua baisikeli, pikipiki.
a motorbike. I don't know what happened.
Sijui nini ilifanyika.
I was working for somebody.
Alikuwa akifanyia mtu kazi, akanunua yake
I bought mine in 2017.
2017.
When I bought the bike,
Wakati alinunua hiyo pikipiki, akapatwa na uchungu wa kifua, kwa hivyo angefanya kazi tena.
I had chest pains. So I could not work anymore. I decided to sell the bike
Akaamua kuuza pikipiki na atembee.
and walk. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
Somebody said, never buy.
Mtu mahali alisema usiwahi nunua.
Can you break that?
Je, unaweza vunja hiyo?
Jesus died on the cross.
Yesu Kristo alikufa msalabani, alifanyika maskini ili tukawe matajiri.
He was made poor that we be rich. Hallelujah.
Haleluya.
He was cast on the cross that to become a blessing.
Aliwekwa msalabani ili ukafanyike baraka.
We should remember that God, our God,
Tunapaswa kukumbuka Mungu wetu
He who gives us power to get wealth.
ambaye anatupea nguvu kupata utajiri.
I heard the city council,
Nilisikia Kanjo
they closed that place for Freemasons.
walifunga hiyo kanisa la Freemason,
And when we were traveling to Vihiga,
na wakati tulikuwa tunaenda Vihiga,
a guy showed me the post.
jamaa mwingine akanionyesha hiyo picha,
And I saw somebody say,
na nikaona mtu akisema,
so even the devil cannot pay rent.
kwa hivyo hata shetani hawezi akalipa lendi ya nyumba.
So devil has got nothing.
Kwa hivyo shetani hana kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now we have a proof
Na sasa tuko na uhakikisho
that it is only God
kwamba ni Mungu pekee
who giveth us power to get wealth.
ambaye anatupa nguvu ya kupata mali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Never ever praise poverty.
Usiwahi sifu maskini.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you want to break that cycle of poverty,
Na ukitaka kuvunja hiyo laana ya umaskini, inuka ukuwe tofauti.
raise to be different. When I got that bike,
Wakati nilinunua hii pikipiki,
I used to say I cannot buy.
nilikuwa nashinda kusema siwezi nunua.
That time it was 146,000.
Wakati huo ilikuwa hiyo pesa
I took it as a loan.
niliichukua kama mkopo.
And do you know what I did?
Na unajua nilifanya nini?
Because I read a verse in the Bible
Kwa sababu nilisoma mstari katika Biblia
that say we bring our first fruits offering
ambayo inasema kuleta mazao ya kwanza katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. The first day I went to job and I only worked for 2,150
Siku ya kwanza nilienda kwa kazi, nilifanya tu 2,150 na ile pikipiki.
with that bike. In the evening, I sent it to my pastor by then.
Jioni nikaitumia mchungaji wangu wakati ule, na nikamwambia
And I told him, that is my first fruit offering.
hiyo ni uzao wangu wa kwanza, iombee.
Pray for it. Hallelujah.
Haleluya.
From that time until today, I have a testimony.
Kutoka wakati ule mpaka sasa niko na ushuhuda.
Have you ever given
Je, wewe umewahi toa
your first fruit offering?
uzao wako wa kwanza, sadaka yako?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Am I talking to somebody?
Je, ninanena na mtu?
If you want to know the true colors of a person,
Ukitaka kujua tabia za mtu, wapatie pesa,
give them money. You will see how they will change.
utaona vile watabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
And God doesn't give you whatever you cannot manage.
Na Mungu akupatii kile ambacho huwezi ukalinda.
The Bible says, a master,
Biblia inasema mkubwa kwamba Bwana Bwana mmoja alipeana
one master, one master gave some talents, 3 talents to 3 people, and he left.
talanta tatu kwa watu watatu na akaenda.
And the Bible says he gave them according to their ability.
Biblia inasema aliwapa kulingana na uwezo wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you are here praying for dollars
Kwa hivyo uko hapa ukiomba upewe dola
and you have no ability.
na huna uwezo,
You have no capacity.
hauna uwezo,
You have no bank account.
hauna hata akaunti kwa bank,
Even when you get 10,000,
na ukipata hata 10,000 hatukuoni kanisani,
we don't see you in the church. The only thing we see it is only on Facebook,
tunakuona tu huko Facebook.
in Two Rivers, in Village Market,
Tunakuona huko kote Garden City.
in Imara Mall, Terminus. I'm going to Mombasa.
Naenda Mombasa, tunakuona huko baharini.
We see you in the beach. When the money is over, we see you back.
Wakati pesa imeisha, tunakuona tena.
God doesn't need those people.
Mungu hahitaji watu kama wale.
God is looking for people.
Mungu anatafuta watu
When he gives them money
wakati akiwapa pesa ama mali,
or resources, they will be in the service, speaking in new tongues.
watakuwa katika ibada wakinena na ndimi mpya.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We need to change.
Tunahitaji kubadilika.
If we need to get money, because God is the one who gives us power.
Kama tunahitaji pesa, Mungu ndiye anatupa nguvu.
Praise the Lord.
Haleluya.
You don't need to work on Sunday
Hauhitaji kufanya kazi Jumapili kwa sababu unataka pesa.
because you need money. Tell your boss, before you give me a job,
Ambia mkubwa wako, kabla unipee kazi, mimi ni muaminio, naendanga kanisani Jumapili.
I am a believer. I go to church on Sunday. So don't give me an off
Kwa hivyo usinipee ofu yangu katikati ya wiki, nipatie ofu Jumapili.
in the weekdays. Give me my off on Sunday. If the boss will not respect your God,
Kama mkubwa wako hata heshimu Mungu wako,
then you have no room to work there.
basi usifanye kazi mahali pale.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It is not because you need money.
Si kwa maana unataka pesa.
You need to work every day,
Unahitaji kufanya kazi kila siku, hata Jumapili.
even on Sunday. Hallelujah.
Haleluya.
Now we need money
Tunahitaji pesa
that we may not have these carpets here.
ili tusikuwe na hizi carpet hapa.
I usually see Mrs. Obima,
Wanaona mke wa mchungaji Obima wakati anaimba
when he is singing, he just passes this way.
anapita, anazunguka,
Because any time she may fall down.
kwa maana anaweza anguka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have people here with good salaries.
Tuko na watu hapa wako na mshahara mzuri,
But because the devil is mean
lakini kwa sababu shetani ni mchoyo,
and we are trying to imitate him,
tunajaribu kufuata njia zake.
why don't we follow Jesus?
Kwa nini tusifuate Yesu?
Paul says, follow me as I do follow Jesus.
Paulo akasema, nifuate jinsi ninavyofuata Kristo.
Why are we imitating that mean person, the devil?
Kwa nini tunafuata huyo mchoyo shetani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Israelites lived a life of giving.
Waisraeli walikaa maisha ya kutoa.
If you read the Bible, you will see the first fruit.
Ukisoma Biblia utaona mazao ya kwanza,
You will see sacrifices about redeeming.
utaona matoleo kuhusu kutoa.
You will see Eve offering. We have so many kind of offering.
Tuko na matoleo aina nyingi.
Israelites were giving to God.
Waisraeli walikuwa wanamtolea Mungu.
And that's why the Bible says, God commanded them
Ndio maana Biblia inasema Mungu aliamrisha
never to appear before him
asiwahi tokea mbele zake mikono mitupu.
empty-handed. We usually come here
Tunakuja hapa mikono mitupu
empty-handed and we pay rent every month.
na tunalipa kodi ya nyumba kila mwezi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to awaken our minds.
Tunahitaji kuamsha mawazo yetu
and revive our minds that as Christians, we become examples to people.
na tufufue akili zetu. Kama Wakristo tunafanyika mfano kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
People should not give you as an example of a failure.
Watu wasipeane mfano na wewe wa mtu aliyeanguka.
They should give an example of a person who is prosperous.
Wanapaswa kupeana mfano wa mtu anayeendelea,
Because you received Jesus who is the change.
kwa maana ulipokea Yesu ambaye ndiye mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think our time has gone.
Yaani muda wetu umeenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But know
Lakini
that money
jua kwamba pesa ni mzuri.
is good. Hallelujah.
Haleluya.
If you can ask Mama Esther
Kama unaweza uliza Mama Esther
where they began the work of ministry,
mahali walianzia huduma,
they can tell you
wanaweza wakakuambia
the importance of money
umuhimu wa pesa
in the work of ministry.
katika huduma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Leave alone mahindi.
Acha tu mahindi,
Leave alone the first fruit they bring people in Ushago.
wacha tu mazao ya kwanza wanatoa ushago.
I heard a pastor say,
Nilisikia mchungaji akisema
if you know you are good
kama unajua wewe ni mzuri
in giving the first fruit offering,
katika kutoa uzao wa kwanza,
bring a cow.
leta ng'ombe,
Don't bring milk.
usilete maziwa.
Your cow brings forth a what?
Ng'ombe yako inaleta ndama.
A calf.
Ng'ombe inazaa ndama, haizai maziwa.
It doesn't bring out a milk. A chicken
Kuku
is not about eggs.
si kuhusu mayai,
It is about the first,
ni kuhusu kifaranga.
the salary you get.
Mshahara unaopokea
It is not the tithe.
si fungu la 10.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ask your neighbor, where is your first salary?
Uliza jirani yako, mshahara wako wa kwanza ulienda wapi?
Where is your first salary?
Mshahara wako wa kwanza uko wapi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, this God is very serious
Unajua Mungu ako serious.
on these small things we ignore.
Na hizi mambo kidogo tunapuuza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where is your first salary?
Mshahara wako wa kwanza uko wapi?
This is why you see you are working here 3 months, 4 months.
Ndio maana unaona unafanya kazi hapa miezi 3, miezi 4,
They dismiss you.
wanakufuta.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu
Because you never brought your first fruit offering.
haukuleta uzao wako wa kwanza wa mshahara.
The Bible says that the rest
Biblia inasema zingine zote
can be cleansed.
zinaweza takaswa.
Hallelujah. You see people receiving salaries.
Haleluya. Unaona watu wakipokea mishahara
And they say if you get money from India,
wanasema ukipata pesa kutoka kwa muhindi huwezi fanyia kitu, hata huwezi ukajenga nyumba.
you can do nothing. Even you can't build a house at all. So you have to get the money.
Kwa hivyo unapaswa kuchukua pesa
Na unyunyuzie chumvi that the money can work.
uweke chumvi ili ile pesa ifanye kazi.
It is not that way.
Sio hivyo,
It is bringing the first fruit offering.
ni kuleta uzao wa kwanza.
Muhimi, where is your first salary?
Muhimu, mshahara wako wa kwanza uko wapi?
Esther, where is your first salary?
Esther, wapi mshahara wako wa kwanza?
Meshach, where is yours?
Meshaka yako iko wapi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now when you leave that job where you are working
Sasa ukiacha kazi mahali pale unafanya kazi na unaenda mahali pengine,
and you go to another job, we will be expecting your first salary.
tutakuwa tunatarajia mshahara wako wa kwanza yote,
Oh, and you just go home that way,
na unaenda nyumbani tu hivyo
saying, in fact, gospel is not good.
ukisema injili si nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
But after that, God will bless you.
Lakini baada ya hapo Mungu atakubariki, atakuweka.
He will preserve you.
You see people losing jobs and live at home for years and years.
Unaona watu wakipoteza kazi na wanakaa nyumbani miaka na miaka,
They can't get a job.
hawawezi pata kazi.
Why?
Kwa nini?
They are never faithful.
Si waaminifu.
God needs people who are faithful.
Mungu anahitaji watu ambao ni waaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Change your life and they change everything.
Badilisha maisha yako na utabadilisha kila kitu.
Don't be lazy.
Usikuwe mvivu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be what?
Usikuwe mvivu.
Wake up early and work.
Amka mapema na ufanye kazi.
When you get paid, bring the tithe, bring the offering, support the church.
Ukilipwa, leta fungu la 10, leta sadaka, simamia kanisa.
We have a record here in the books.
Tumeweka rekodi kwa vitabu.
You pledge,
Unatoa nadhiri, jina lako iko pale.
your name is there. When Jesus comes, maybe you will find your name there.
Wakati Yesu atarudi, labda atapata jina yako pale.
God is serious. He says, pay your vows unto the Most High God.
Anasema lipa nadhiri yako kwa Mungu aliye juu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A man in South Korea,
Mtu huko South Korea, mtumishi wa Mungu, mtu aliye na nguvu,
a man of God, a very powerful man, had a church of 850,000 people.
alikuwa na kanisa kubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By the name David Yonggi Cho.
Kwa jina Daudi hiyo,
He had a book of a preacher.
alikuwa na kitabu ya mchungaji.
A preacher gave him a book
Mchungaji alimpea kitabu ya kusoma
to read, and he forgot to return.
na akasahau kurudisha,
He just took it as normal.
akaichukulia tu kama kawaida.
One time he was in prayer.
Siku moja akiwa katika maumbili, Mungu akamwambia,
God told him, before you pray much, return that book.
kabla hujaomba sana, rudisha hiyo kitabu.
A man with 850,000 members.
Mtumishi mkubwa wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why believers, if you want to see people
Kama unataka kuona watu
who have permanent borrowing,
ambao wanaomba kila wakati,
they have permanent borrowing, they don't return.
yaani hawarudishi, wakiomba hawarudishi,
Praise the Lord. It is only the believers.
ni waumini tu.
Believers,
Waumini
they borrow and they don't return.
wanaomba na warudishi.
Stop that behavior.
Acheni hiyo tabia.
If you go to a brother and say,
Ukienda kwa ndugu mwambie,
please help me with like 5,000.
nisaidie na 5,000, nahitaji kulipa kodi yangu,
I need to pay my rent. I'm expecting my salary on 15 years.
natarajia mshahara wangu tarehe 15.
When it is on 15 years,
Tarehe 15 ikifika,
you will not see him in church.
hautamuona kanisani.
Even the routes he used to go,
Hata njia zile mitaa alikuwa anatembea,
you will never see them.
hautawahi kumuona.
And when you find them, they will give you a different story.
Na ukiwapata watakupea story tofauti.
As believers, stop permanent borrowing.
Kama muaminio, wacha kuomba bila kurudisha.
Pay back what you borrowed.
Lipa kile uliomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is very serious
Na Mungu ako serious.
on that.
Kwa hiyo, amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
So money, how many of us say money is good?
Wangapi wetu wanasema pesa ni mzuri?
How many of us need money?
Wangapi wanahitaji pesa?
Do you need prayers to have money?
Je, unahitaji maombi ndio ukuwe na pesa?
Prayers that you may get money.
Maombi ndio upate pesa.
You need work.
Unahitaji kufanya kazi.
Praise the Lord.
Haleluya.
You need to work
Unahitaji kufanya kazi ili upate pesa.
that you may have money. But don't love money.
Lakini usipende pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you love money,
Ukipenda pesa,
let me give you a story before I finish.
acha niwapee hadithi kabla nimalize.
We have a brother
Tuko na ndugu
from where I work.
mahali ninafanya kazi.
He was, we don't mention names of people.
Taji majina.
He was a PA.
Alikuwa PA.
Yaani msaidizi wa Margaret Wanjiru.
of Margaret Wanjiru. And one time, Margaret, when she was campaigning,
Na siku moja Margaret akiwa kwa kampeni,
she was the MP Starehe.
alikuwa MP hapa Starehe, mbunge wa Starehe.
When she was campaigning,
Wakati alikuwa anafanya kampeni zake,
some guys locked her up
watu wakamfuruga
somewhere here in Garden City.
hapa Garden City.
And they asked, who will come and rescue the mama?
Wakamuuliza ni nani atakuja kukomboa huyu mama.
They said, there is a gangster here.
Wakasema kuna jambazi hapa
He can do that.
anaweza fanya hivyo.
And the guy went.
Na huyo jamaa akaenda.
And when he went later,
Na wakati alienda baadaye wakamfanya kuwa msimamizi.
they made him a PA. Now the guy,
Sasa huyu jamaa
he was a thief.
alikuwa mwizi sugu, alikuwa na bunduki.
He had a gun. They went even stole over here.
Walienda wakiiba kila mahali.
And when he was getting back,
Na wakati alipokuwa akirudi,
his wife said, I saw you
mke wake akamwambia, nilikuona kwa TV,
on the TV. They said you are wanted.
walisema unatakikana, unafanya nini hapa?
What are you doing here? The guy opened fire
Jamaa akatoa pistol akaonyesha mke wake
on to the wife. And she opened fire to the wall.
na akapiga risasi bibi yake.
The wife had to run. She was a Kamba.
Wakapiga ukuta risasi, mke akakimbia.
The woman was a Kamba and the guy is a Luhya.
Mwanamke alikuwa Mkamba, jamaa alikuwa Mluhya.
And the wife ran to the mother-in-law, went to stay with the mother-in-law.
Na bibi yake akakimbia akaenda kukaa na mama mkwe.
Now the guy
Sasa huyu jamaa
is controlling everything. If you want to start a kiosk, he is there.
yani anatawala kila kitu. Ukitaka kuanzisha kibanda ako hapa, ukitaka stima ako hapa, na yeye si wa Kenya Power.
If you want electricity, and he is not a man from Kenya Power. He is, and funny enough,
Na cha kushangaza zaidi,
recently he went to be a pastor.
juzi alienda kuwa mchungaji,
And if you want electricity, see me.
na ukitaka stima nione
The public toilet
ile choo ya umma
was given to young men as self-help group.
ilipewa vijana,
He said it is mine.
akasema ni yangu.
Now it belongs to him.
Sasa ni yake, yeye ni mchungaji.
He is a pastor. Now he is a pastor.
Sasa ni mchungaji.
If you want anything to do with kiosk in the market, see him.
Ukitaka kibanda kwa soko muone kando,
And he's preaching the gospel.
na bado anahubiri Injili.
The love of,
Kupenda pesa.
you know, if you love money, your name,
Unajua ukipenda pesa, jina lako
you destroy your name.
unaharibu jina lako.
Your name is not important.
Jina lako si muhimu.
I heard when we were in Vihiga,
Nilisikia wakati tulikuwa Vihiga, mtu akisema, unajua mchungaji, huyo
a man say, you know, pastor, that guy, a man came from America.
mtu alitoka Marekani,
And because the first wife ran,
na kwa sababu mke wa kwanza alikimbia, kwa sababu huyu mtu alikuwa mbaya, alioa mke mwingine ambaye ako na bibi.
because this guy was bad, he married a woman who was a daughter. Now a guy came from America.
Sasa mtu akakuja kutoka Marekani, ako na pesa,
He has money. And because this guy loves money,
na kwa sababu huyu mtu anapenda pesa na ni mtu wa Mungu,
and he is a man of God, he gave the guy
alipea ule jamaa binti yake waende
his daughter to go to Mombasa.
Mombasa.
And the guy from America
Na huyu jamaa kutoka Marekani akampea 50,000.
gave him 50,000. When the mama of the daughter heard that,
Wakati mama ya msichana alisikia hivyo,
he called men from the church.
aliita watu wazee wa kanisa
And he asked the pastor, what is this now?
na akauliza mchungaji, hii ni nini sasa?
You selling my daughter because of money.
Unauza binti yangu kwa sababu ya pesa?
Don't love money.
Usipende pesa.
Unanielewa kweli?
Unanielewa?
Nasema penda kuwa na pesa, usipende pesa. Ukipenda pesa unaharibu jina yako.
Amen.
Unaharibu.
Hallelujah.
Amen.
You will do everything.
Utafanya chochote
And you will make even people die.
Na utafanya hata watu wakufe kwa sababu unapenda pesa.
Because you love money. Having money, it is good.
Kuwa na pesa ni vizuri, ni vizuri sana,
It is very good. And people will respect
na watu watakuheshimu.
you. With the much anointing you have.
Na upako mkuu ulio nao, Biblia inasema
The Bible says in the book of 2 Peter,
kitabu cha Petero wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 5,
I think 1:5, the Bible is talking about, and to knowledge add virtue.
Biblia inanena kuhusu na kwa ufahamu.
Can you give me that as we finish? You came late.
Mlikuja kama mmechelewa,
You gave me the mic late.
mkatupia kipaza sauti kama tumechelewa.
So you're going to go back home late.
Kwa hivyo mtarudi nyumbani kama mchelewa.
You have nothing to do today.
Leo mfanyi chochote.
On Sundays, you only need to come to the house of God.
Jumapili tunahitaji tu kuja kanisani.
From tomorrow, go to work.
Kuanzia kesho enda kazini.
For prayers and people living in the church.
Kwa maombi na watu ambao wanakaa kanisani,
That one live for pastor.
hiyo achia mchungaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to work.
Unahitaji kufanya kazi.
Leave pastor to pray for us.
Wacha pastor akuombee.
Work.
Fanya kazi.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
2 Peter 1:5. Are you there? 2 Peter 1:5. Beside this,
Inasema naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana
giving all diligence, add to your faith
kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema.
virtue. To virtue, knowledge.
Kuwa na wema.
Praise the Lord.
Amen.
I try to check the meaning of the word virtue.
Nilijaribu kuangalia maana ya wema.
It means a lot.
Ina maana nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, to faith,
Biblia inasema kwa imani,
to faith, upon faith, juu ya imani.
juu ya imani,
Because they know you have faith.
kwa sababu anajua uko na imani.
Peter says,
Petero anasema
add virtue.
ongeza wema, tieni wema.
Praise the Lord.
Amen.
A different definition of this word virtue means value
Maana ingine ya hili neno wema ni thamani.
or excellence. Praise the Lord.
Amen.
You need to add value
Unahitaji kuongeza thamani kwa hiyo imani.
to that faith. And when you continue reading the Bible,
Na ukiendelea kusoma Biblia, Biblia inasema hapo chini, inasema
the Bible says, down there, it says, if anyone, verse 8,
mstari wa 8,
but he that lacks these things,
maana mambo hayo yakiwa kwenu,
he that lacks these things, yeye asiyekuwa na hayo, is blind. That is verse 9.
mstari wa 9, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu,
Yes. And cannot see afar off.
hawezi kuona vitu vilivyo mbali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse 8 says, for if these things
Mstari wa 8 unasema, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kunjaa
be in you, abound,
tele,
they make you that you shall neither be barren
yawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala sio watu wasio na matunda,
nor unfruitful in the Lord knowledge of our Lord Jesus Christ.
kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us be standing.
Tusimame.
You need to add value
Unahitaji kuongeza umaana kwa hiyo imani.
to that faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are not born again because you had nothing to do.
Haukuokoka kwa sababu hukuwa na kitu ya kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We were born again
Tuliokoka
that we may have something to do.
ili tukaweze kuwa na kitu ya kufanya.